Sidhani kama kuna msanii ambaye wanifikia, hata wewe ukichanganywa hapo huwezi lifikia hata kidogo.
Twende sasa, sikia utamu.
Wote yani nakuta kama ni wadogo zangu, mimi kipaji changu kiko next level. So
Ahenda vino ataichi.
kuna wasanii wamekuwa wambea, wanajaribu kutengeneza mashabiki, wanakuwa kama wanawafanya kama familia yani. Wewe shabikia mziki mzuri, achana na wachache wajinga ambao hawana maono sana.
Inakuwaje mtu wangu, kama kawaida, this is harmsmunga the multi talented, ukipenda unaniita Baba Mlezi. Vile vile ukipenda unaweza ukaniita the baddest presenter ever to be seen in the coast region. Au sio? Nimepatana na mtu mzima Ricky Masapata, vipi?
Tende mautu.
Fresh.
Alikamvera.
Vinakala mazee.
Mulungu wa moyo.
Mazee vino bemlume mwanzo kwamba mzee handsome.
Ha. Atakuwa lazima itakuwa ni vitu vya chai.
Safi, tuko Kalahari bro.
Mungu ni mwema, tuko hapa.
Labda pengine utuelezee tu ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa ama kinaendelea hapa sasa hivi.
Hapa ni burudani kabambe, kwa sababu kama unavyoona ama ulivyosikia na unavyojua kwamba sisi tukishikana tukija mahali kama hapa huwa ni burudani kabambe, fire moto gwiza, twende kazi kabisa.
Au sio? Melody Tamu Festival Season 2.
Season 2.
Season ya kwanza ilikuwa wapi?
Season ya kwanza ilikuwa Kalahari.
Ilikuwa hapa hapa Kalahari. Hapa hapa.
Kalahari.
Mbona mmechagua Kalahari tena?
Tusipeane promo kwa watu wengine.
Asante, asante. Na season ya pili bado hapa.
Season ya pili iko hapa hapa tena. Yeah, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, Mungu anasaidia.
Aha.
Labda pengine tofauti na season ya kwanza, nadhani kitu gani ambacho kitaongezeka kwenye season hii ya pili?
Ni kwamba tulivyofanya first season ama season 1, tulikuwa bado twakuwa wote tuliokuwa katika ile show tulikuwa twakuwa. Sasa tumeshakuwa kwenye mziki, tuna madefu. Tumeshakula chumvi kisanii na kisanaa, so lazima, so unajua palipo wazee lazima ngoma ipambe. Yeah, lazima.
Okay, ninaona pia mmeweza kualika wasanii tofauti ambao hawaimbi muziki huu wetu wa kipwani. Labda pengine utuelezee mbona ukaamua kualika wasanii kama hao including Regan Dandi na msanii kama vile ama hawa watu wa Mwanzele. Although Mwanzele ni wa kipwani, lakini nazungumzia Bango.
Bangonzele actually, sio? Sisi sasa biashara, si unajua ni lazima uwe mjanja. Hiyo ni kama duka. Yaani imagine sasa wewe umefungua duka wauza chumvi peke yake ama viberiti peke yake. Lazima utakufa njaa tu. Sasa hapa tuauza unga, viberiti, chumvi, kendo na bidhaa za kujijali hali mashauri. Yaani sisi ni kama duka kwamba kila ukija, yani ukija hapa sasa unapata burudani zote kwa pamoja. Ndio sababu ya kwamba kwa nini wengine wamealikwa licha ya kwamba hawafanyi Bangonzele.
Okay.
Yeah.
Ni sijui nimesikia ama niseme nina assume, lakini sijui pengine kama ushakuwa tofauti na kati ya wale wasanii ambao unafanya kazi nao leo hivi, kuna msanii yote ambaye pengine siku za nyuma ushakuwa naye tofauti naye?
Mimi sijawahi kuwa na tofauti na mtu yeyote. Na nikiwa na tofauti na mtu yeyote, jua huyo mtu hana akili timamu.
Unajiamini?
Najiamini hivi, siwezi kuwa na tofauti na mtu. Na ukiona mtu labda mtu awe na tofauti na mimi. Kwa nini umeuliza hivyo kwanza kama nitakuuliza na wewe?
Nimeuliza kwa sababu sisi wasanii, hasa wasanii sisi wa muziki wa Bango including me, mimi ni msanii bro, wengi hatupendani.
Ndio. Ni kweli.
Sasa nimeona kuna baadhi ya wasanii ambao siwezi kuwa disclose majina yao hapa, lakini wameonyesha tofauti zao.
Umeonyesha.
Wameonyesha tofauti zao. That's why nakuuliza pia wewe, kati ya hao ambao unafanya kazi nao, kuna yote ambaye pengine ushakuwa na tofauti naye?
Mimi siwezi kuwa na tofauti na mtu kwa sababu gani? Mtu anaonyesha tofauti huwa ameonyesha kuogopa. Shona. Na kama unavyojua, nafikiri katika huu muziki tunaofanya Bangonzele, yani Bango pamoja na Nzele, sidhani kama kuna msanii ambaye wanifikia. Hata wewe ukichanganywa hapo huwezi lifikia hata kidogo.
Ndaza.
Si ni kweli?
Ndaza, nije.
Ni jeri.
Nije.
So ukiona mtu ameonyesha tofauti, jua ameonyesha uoga, ana hofu. Lakini mimi siwezi onyesha tofauti mtu yote kwa sababu gani? Wote yani nakuta kama ni wadogo zangu. Mimi kipaji changu kiko next level. So siwezi kuwa na tofauti na mtu, labda niwe tofauti na shetani.
Nilisikia wakati fulani ukifanyiwa interview kwa kituo kimoja cha habari, ukasema kwamba akitoka Jimmy Ngala upande wa sauti wewe unafuata, na ukaongeza kwamba mtu yote anaweza kaimba wimbo ukahiti, lakini haimaanishi kwamba anajua kuimba. Inawezekana hajui kuimba, lakini ule wimbo labda kuna kitu fulani kimefanya kibahati. Vipi, ni kweli?
Kutengeneza hit song ni kama bahati nasibu. Oh, hakuna mtu ambaye ati wakaa yasema sasa naingia studio natengeneza bonge la hit. Yaani hit inakuja Kama bahati nasibu tu inakuwa. Ushaona, lakini sasa kuna watu wenye bahati zao. Yaani kama Nasibu, mimi bahati nasibu yuishi kwangu nyumbani. Kwa sababu mimi kila nikiachilia ndoyo, kila nikiachilia ndoyo. Ila kutengeneza hit. Okay, unaweza ukafanya mziki ukapendwa na ule mziki ukawa labda hauna ubora. Mimi huwa natoa mfano, kuna wimbo fulani, okay, atanisamee mwenye alimba wimbo, lakini kuna wimbo fulani hata ukiangalia sasa hivi YouTube uko na millions of views, lakini huu wimbo hauna mpango wote.
Wimbo gani?
Ule winde winde pomo winde primela, unajua wimbo ule vocal si nzuri, hakuna message ya maana, yani hakuna kitu. Ushaona, beat pia si kali, lakini kwa bahati mbaya ile ngoma ile time yake ili hit na imetengeneza views kibao sana pale YouTube, tofauti na ngoma zingine ambazo labda ni nzuri, melody ni nzuri, beat ni kali, ujumbe uko poa. Lakini sasa haujafanya vizuri. So kutengeneza hit saa nyingine ni bahati nasibu. Lakini sasa imagine hit na melody nzuri na beat nzuri na kila kitu kizuri kama ya Ricky. So na mambo ni poa. Fully.
Bro, Mijikenda Band sasa hivi.
Yeah.
Unajua ni fursa ya kipekee sana nimeweza kupata kwa sababu sijui kama ningekupata wapi tena.
Haungenipata leo kwanza.
Oe, hebu mnichekie tafadhali huko.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Fresh eh? Haya. So singekupata leo.
Ungenipata leo kwa sababu mambo ni mengi, mambo ni mengi tena kabambe, si mengi tu.
Alright.
Yeah.
Nikupe kongole bro kwa sababu this is an improvement. Nikizungumzia awali nikijua Ricky Melodies alikuwa Jabali Sounds. Kisha akatoka Jabali Sounds akaenda I think Fantasy, kitu kama hicho kama sijakosea, ama baada ya Jabali. Exactly, Melodies Band hapo, alafu Fantasy, kisha sasa hivi Mijikenda. Sijui kama pengine kutabadilika jina lingine linaweza kuwa Ricky Band ama
Nilikuwa bado najitafuta. So unajua saa nyingine mtu anaweza kuwa na boyfriend, akawa na girlfriend, akawa fiance. So mimi pia nilikuwa bado yani kama nilikuwa bado na date yani. Lakini sasa ndio sasa niko committed sasa. Hiyo time nilikuwa nimesha kudate yani, ile kudate date sasa nilikuwa najitafuta, lakini sasa nimejikusanya, niko vizuri. Niko na kila kitu ambacho mwanamuziki anahitaji kuwa nacho. Kipaji changu nafikiri hata wewe mwenyewe unaweza ukashuhudia. Vocal unaweza ukashuhudia. Kile kitu ambacho sikuwa nacho ilikuwa ni vyombo vizuri vya
labda nikisimama mbele ya kamera sasa hivi nitasema Ricky Melodies is one of the artists ambao mimi nawafuatilia kwa haraka na kwa karibu sana kwa sababu ulinifunza kuimba bro.
sana.
Kabisa.
Afadhali wewe umeongea ukweli. Wenzio hata hawataki hata kujulikana.
Bro, mimi ulinifunza kuimba. Nikija hizo enzi hizo hapo nyuma ulinifunza kuimba sana.
Sana.
Well, tumalizie kwa sababu pia muda haupo nasi. Tuzungumzie tu issue nzima ya wasanii. Unadhani kwamba sisi wasanii wengi hapa mkoani Pwani tunafeli wapi bro? Kwa sababu unapata tunaimba nyimbo lakini hazipenyi yani. Ni kitu gani ambacho tunakosea?
Okay. Mimi naweza sema hatufeli. Hatufeli. Kuna wachache labda wanafeli, ni kawaida. Hata si muziki wa pwani peke yake, hata Ulaya kuna wasanii wanaimba sana na hatuwajui. Sisi hatufeli kwa sababu penye ilianzia na penye iko. Umeona? Zamani alikuwa mzee peke yake. So alikuwa yupiga labda sehemu ndogo, akakuwa kuwa akawa yupiga sehemu tofauti. Wakaingia ingia hao wengine, alafu sasa nikaingia mimi. Manake huu muziki, acha tu nikwambie ukweli ambao huu ukweli ni mchungu, watu hawaupendi, lakini ndio ukweli. Huu muziki uko mara mbili. Rumba lake pwani liko mara hii mara mbili.
Mara mbili.
Kuna bango original ambayo ndio ya mzee Ngala, sasa hii ni ya mzee na wale wazee wenzie wa taratibu.
Na wale wazee wenzake.
Alafu sasa kuna sisi ambayo tuliitwa mavumbi. Sasa haya ni mavumbi ambayo yako tamu.
Mavumbi original.
Mavumbi yenye sukari. Nzele. Mzee ndo mwanzilishi wa bango, lakini mimi baada ya kuonaona kama mbona hatusongi, mimi nikaweka Nzele. Ambapo hata labda wewe mbali na kukufunza kuimba nilikuinspire, maana hata wewe waimba Nzele uongo.
Kabisa. Mimi si bango ni manzele.
Waimba Nzele, waimba mavumbi ule.
Mavumbi.
So wewe pia waimba ule mziki ambao mimi nilitengeneza na wasanii wengine wengi. So pale ilipoanzia na pale ilipofikia ni hatua. Umeona? Zamani kama mzee hakuwa na hata YouTube channel.
Kweli.
Umeona? Na labda ngoma, ukiangalia ngoma za wakati ule views zilikuwa ni kidogo kidogo. Sasa tutakuwa mtu kama mimi sasa, mimi pia mimi naweza jivunia kwa sababu okay, mimi sina official video kwa YouTube, lakini niko na nikichanganya views zangu hizo za audio nafikisha milioni na
Hata unaweza kuwa umenipita. Si unaweza, ushanipita tayari.
mimi niko na milioni plus. Kwa hiyo twani tutakuwa, kwa sababu imagine kutoka zero mpaka milioni tutakuwa, lakini ukuaji ambao watu wanasema hatusongi kwa sababu wanatufanisha na Bongo Flava. Bongo Flava imekuwa miaka mingi sana kushinda bango ili ama rumba la kipwani. Bongo Flava ina kama miaka 40, 50, umeona? Sasa imekuwa though ni ukuaji ni process pole pole.
Sasa sisi pia tutakuwa polepole, lakini watu wetu ama wale watu wachache ambao hawaelewi wanataka ikue tu pup, ikue kubwa. Ndio maana wanasema twafeli wapi? Hatufeli, tunaenda Pole pole.
Tunaenda lakini pole pole. Alright. Sasa hivi pengine tumalizie malizie bro, kwa sababu pia muda umeenda. Hebu songa kidogo hivi. Aha. So tumalizie malizie because pia time imeenda. We have the show currently ambayo itakuwa inaendelea hapa Kalahari, lakini exactly vile vile labda pengine baada ya hii show ama mtazamaji pale nje atarajie nini?
Actually, kusema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, wacha tusiwe wanafiki. Leo tumejipanga kutoa burudani. Tuanzie hapa kwamba leo burudani litakuwa kabambe zaidi, na hata mashabiki wenyewe wanajua kwamba sisi tunatoa burudani kabambe. So kwanza leo muziki utakuwa mzuri, baadaye ni matamanio. Sisi hatujui, watu wapanga tu kwamba wajua kisanii watu ile kwamba tegemeeni vitu vya maana.
Ndio maana.
Huyo mtu anayekuambia hivyo kwanza hata hana project kabisa. Hicho maana chatoka wapi? Nisiwe mnafiki. Ukweli ni kwamba kesho ni ya Mungu. Mimi nimejipangia leo kwamba leo muziki utakuwa mnono. Kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini sitaki kuwa mnafiki kwamba ati nimejipanga kesho, kesho kutwa mambo azi, uongo.
Okay.
Yeah.
Mwambie kitu kimoja yule anayekutazama sasa hivi.
Sina mengi zaidi ya support. Support ndio kitu cha msingi. Fuatilia mziki, achana na maisha binafsi. Si yangu tu, hata ya wasanii wengine. Maisha binafsi waachie wenyewe. Music, support music. Alafu kuna kitu kingine mimi huwa napenda kusema mashabiki wanabebwa kama familia. Kuna wasanii wamekuwa wambea, wanajaribu kutengeneza mashabiki wanakuwa kama wanawafanya kama familia yani. Kwa mpaka saa nyingine shabiki akionekana, kwa mfano kama leo kutajaa, kutapigwa picha nyingi. Utakuta kuna shabiki ataonekana hapa na msanii fulani atapigiwa simu, mbona ulienda kule?
Ulienda kufanya nini?
Msibebwe hivyo. Wewe shabikia mziki mzuri, achana na wachache wajinga ambao hawana maono sana.
Asante sana Ricky Melodies kwa wakati wako.
Shukrani.
Safi. Bwana, na kama kawaida this is how we do it. Mimi naitwa Harmsmunga the Multi Talented, ukipendwa na Nita Baba Mlezi. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Radio Kaya na mie hapa bwana napauka. Asante sana kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Let us meet next time panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Boom.